Mheshimiwa Nadir, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Spika, naomba kuchangia hotuba hii ya Wizara ya Tawala za Mikoa kwa pale ambapo tulipoguswa na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Masudi. Mheshimiwa Spika, niende kwanza kwenye sehemu ambazo tulizoguswa kupitia Wizara ya Ardhi na Mheshimiwa Suleiman Bape, mwakilishi wa jimbo la Chukwani. Alizungumzia suala la migongano baina ya masheha, madiwani na kamisheni ya ardhi kwenye masuala ya ardhi, hususan eneo la jimbo lake la Nyamanzi na Chukwani kwa ujumla. Nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi Suleiman Bape kwamba Wizara ya Ardhi sasa hivi ina viongozi wapya, na nimhakikishie kwamba hakutotokezea tena tokea tarehe tuloteuliwa sisi, naibu waziri mpya na waziri mpya, matatizo yaliyozoeleka nyuma mara hii hayatotokezea, na kama atatokezea basi ataona mambo ambayo kwa mujibu wa sheria na utaratibu tutayachukulia hatua. Nimhakikishie kwamba jambo moja kwenye masuala ya ardhi kwa hivi sasa, madiwani, waheshimiwa madiwani, sisi kwenye masuala ya ardhi kwa sasa hatuwatambui. Tunawatambua sisi ni waheshimiwa masheha. Waheshimiwa masheha wakimaliza taratibu zao wanakwenda kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, na waheshimiwa wakuu wa wilaya wanaleta kwenye idara ya kamisheni ya ardhi kumaliziwa kwenye masuala ya procedures za masuala ya documentation ya ardhi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Suleiman Haru Bape, suala la madiwani kwa sasa hatuwatambui kwenye masuala yetu. Hata ukienda kwenye documentation zetu zinaeleza dhahiri tunawatambua ni waheshimiwa masheha, waheshimiwa wakuu wa wilaya na sisi wenyewe kwenye Wizara ya Ardhi. Lakini hapo hapo niende kwa wale wote ambao unaozungumza wewe wanaosababisha matatizo, akiwemo waheshimiwa masheha baadhi yao na waheshimiwa wengine, kushirikiana na Mheshimiwa Masudi tawala za mikoa. Masheha wote watoshiriki kuuza viwanja vya wizi na kusababisha migogoro tutawaondosha kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi wote. Na tuna taarifa madiwani waliopita siku za nyuma, tunao baadhi ya madiwani walikuwa wizi na wakisababisha masuala ya ardhi kuibiwa na kuingia katika mizozo hii, na wao vile vile tutawashughulikia. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa nchi nzima ya Zanzibar karibuni tutakaa nao, tutafanya kazi pamoja, kwa sababu sisi kwenye masuala ya ardhi tunawatambua kuwa wilaya kwenye documentations, na wao tutafanya ziara za sehemu zote zenye migogoro kuhakikisha tunatatua migogoro na kuwakamata wote waliosababisha migogoro, wakiwemo viongozi, madiwani, masheha na wengine wote. Tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria na tutachukua hatua. Na niwaambie kwamba ikimaliza bajeti ya ardhi, time yoyote naanza ziara, sitojali mkubwa, sitojali mdogo, tunawaweka ndani, tunawakamata na masheha wote tunawashughulikia. Niende kwenye suala la Mheshimiwa Suleiman Bape, suala alilozungumzia la mambo ya garage. Mheshimiwa Spika, alizungumzia kwamba Mheshimiwa Rasi Ayubu alipokuwa mjini alitaka kuzuia garage kuhamishwa kuwekwa maeneo ya mjini kupelekwa maeneo mengine. Wazo alilitoa Mheshimiwa Rasi Ayubu ni zuri kwa wakati huo kwamba magereji yahamishwe yapelekwe sehemu nyingine, lakini Wizara ya Ardhi mpaka sasa hivi hatujakuwa na taarifa kamili ya kwamba eneo lipi alilipendekeza na kuomba kwa wakati huo. Basi mimi nimwombe Mheshimiwa Rasi wa mjini sasa hivi pamoja na wengine wote wenye kutaka shughuli kama hizi za maendeleo lazima waje wakae na Wizara ya Ardhi tuwapatie maeneo husika, halafu waweze kuwahamisha hawa wanaowataka katika masuala ya usafi. Ardhi yote kama tunavyofahamu ni ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ardhi Mheshimiwa Rais kaidelegate kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, ambaye waziri wangu na sisi ndio tunaosimamia naibu waziri. Hakuna ardhi ya mkuu wa wilaya wala ya sheha wala ya mtu yoyote. Mtu yoyote anayotaka ardhi ndani ya nchi hii aje wizarani kwetu akae na sisi ndio tutakayempatia ardhi. Na tunasema na tunatoa marufuku na tunapiga marufuku kwa kiongozi yoyote aliyekuwa hahusiki kugawa viwanja, kutoa maeneo bila ya Wizara ya Ardhi, tutamchukulia hatua. Hivyo tunaomba kwamba kiongozi yoyote aje akae na sisi, tushauriane, tukubaliane, tumpatie eneo. Mheshimiwa Spika, niende kwenye masuala ya viwanja vya mpira ambalo Mheshimiwa Mohamed Ahmada wa Malindi kazungumza. Nimsaidie kwa mawazo. Nchi kama Tokyo, Japan, South Africa, South Korea, New York, Italy na sehemu nyinginezo, viwanja vya mpira vipo ghorofa ya 7, ghorofa ya 10, ghorofa ya 8.
Hata ukienda Bur Dubai, hoteli ya 7 star tennis iko ghorofa ya 22, long tennis pitch. Sasa ningemwomba mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Malindi, anapozungumza vitu kwamba vinataka watu wanataka kuhamishwa, basi yeye aje atoe mawazo kuwapa serikali kwamba anapendekeza nini, sio kupinga, kwa sababu kuna watu, kuna nchi zimejenga viwanja zaidi ya ghorofa 8, 10 kwa zaidi ya miaka 20.
Dakika mbili mheshimiwa.
Naam.
Dakika mbili unazo.
Sasa hivi tutakuwa hatuwajibu hawa.
Mheshimiwa nashukuru, lakini majibu hasa atatoa mwenyewe Mheshimiwa Waziri, wewe unasaidia tu.
Mheshimiwa Spika, mimi nachangia kwamba serikali hii tuliokuwa tunayo Malindi, ikibidi utajengwa uwanja wa juu na asiwe na wasiwasi, lakini wahakikishie waheshimiwa wakilishi wote waliokuwa humu ndani, tulikuwa tukipiga kelele sana wakati tulipokuwa tukiwapa tenda makampuni yakavuruga, ikiwemo skuli 18.
Endelea, endelea. Dakika mbili ndio.
Mnakumbuka meli ya bilioni 72 sasa hivi bilioni 15 haiuziki. Shopping mall ya Michenzani inavuja, skuli zinavuja, lakini leo tunataka twende kwenye tenda tukawape kampuni mbovu hizo hizo. Hilo swala Mheshimiwa Spika haliwezekani. Tutawapa kazi watu ambao wanajielewa, wenye pesa na wenye kufanya kazi nzuri. Serikali hii tuliokuwa tunaendesha sisi sasa hivi, hakuna mwakilishi yoyote atakayeweza kuipinga wala kuzuia bajeti. Tutapeleka, tutafanya kazi na tutaweza kufanya kazi yetu vizuri. Niwaombe Mheshimiwa Spika, wakilishi wote hawa,
Tunaomba utulivu mheshimiwa, tunaomba utulivu.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, tunaomba tumpe raha mheshimiwa.
Mheshimiwa taarifa, Mheshimiwa taarifa.
Tunaomba mheshimiwa, naomba ukae. Mheshimiwa Mohamed Ahmad kaa.
Mheshimiwa taarifa, Mheshimiwa taarifa.
Mheshimiwa Mohamed Ahmad naomba ukae. Mheshimiwa Nadir maliza.
Mheshimiwa Spika, sisi mimi nimekaa backbench ya miaka 7. Tulikuwa humu tunapiga vita kwamba maskuli watu wakatazwe kitenda, wakatazwe hivi. Leo hawa hawa wanataka watu wale wale wachafu warejeshwe. Harejeshwi mtu. Tutawapa watu wenye uhakika na tutajenga, na baada ya miaka 3 waje watuulize tumejenga nini. Lakini nataka niwahakikishie,
Naomba umalizie mheshimiwa.
asante sana, nataka niwahakikishie lazima tumuunge Mheshimiwa Rais mkono, tumsaidie kwenye maslahi ya nchi na ya wananchi. Hapa tumwangalie mtoto wa mjomba wala babu, tutakushughulikieni nyote. Hakuna kuangalia hapa wala pale. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika taarifa, Mheshimiwa Spika taarifa.
Mheshimiwa Mohamed Ahmad naomba ukae.
Mheshimiwa, naomba kuunga mkono hoja. Naunga mkono hoja 100%. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Nadir. Naomba sasa nimuite Mheshimiwa Shamata Shame Hamis.
Mheshimiwa Spika taarifa kidogo. Asante sana Mheshimiwa taarifa.
Mheshimiwa Mohamed Ahmada, Spika ana uwezo wa kukubali au kukataa. Sitaki kuisikia hiyo taarifa yako. Naomba Mheshimiwa Shame Shamata uendelee. Mheshimiwa Shamata.